Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Urafiki kwenye maisha of course ni kitu cha kawaida sana. Pale unaposikia kwamba mtu fulani na mtu fulani wamekuwa ni ma best friends, of course ni kitu ambacho ni cha kawaida kujitokeza na imeshafikia hatua ya kuzoeleka. Bila Hers Video nikabidi nijaribu kucheki moja kati ya vitu ambavyo Mange Kimambi amezidi kuvidhihirisha kwenye maisha yake baada ya kuposti vitu ambavyo vimekuwa kidogo vikimlinda Hamisa Mobetto. Na siku ya kuamkia leo, of course ikiwa ni siku ya Jumatano, Mange Kimambi ameweza kuandika vitu tofauti ambavyo huenda wengi wao hawakutegemea kuwa angeweza kuviandika, kwa sababu hapo kabla ilishawahi kujitokeza kuwa Mange alikuwa anaandika vitu vya kumkashifu kidogo Hamisa Mobetto. Leo kwenye peji yake ya Instagram, Mange Kimambi ipatapo muda ulikuwa ni kama wa saa 12 hivi, aliweza kuandika vitu ambavyo Watanzania wengi wameweza kuvisoma na kuona huenda basi kuna urafiki ambao umerejea kati ya Mange Kimambi pamoja na Hamisa Mobetto, ama huenda ndo harakati zake Mange Kimambi kuhakikisha kuwa anafanya mapinduzi katika ulimwengu wa Tanzania zaidi. Ameandika vitu vifuatavyo ambavyo Bila Harris Video inabidi nivisome tu kama kilivyo. Iko hivi. Hivi wabongo mkoje? Hebu mwacheni huyu msichana aishi kwa amani yake bwana. Hivi amekosea nini? Kachukua mme wa mtu? Huyo Baba Duli alikuwa ana mke kusema kuwa kavunja ndoa. Kwanza hao wote mnamkuta yeye eti. Yaani mijitu mingine bwana, mishipa inawatoka, kumbe wivu tu, wanatamani wambake huyo Dai. Da. Eti do, Diamond hayuko proud naye. Sijui hamposti, sijui hatoki naye kwenye public. Hebu acheni upumbavu aise. Hao walikuwa wanaposti walipata faida gani? Kwani zaidi ya fedheha tu. Yaani mwanamke wa TZ bwana. Kwanza why unaposti mwanaume ambaye hajakuoa? Kwani hamkufukuzwa stara wa kwenu? Akaweka emoji ya kuonesha kitu kama nyodo fulani hivi. Alikuwa na matatizo au alikuwa ni majizo? Hebu fikiria, alivyokuwa na majizo waliwahi kuona au wanapostiana? Mbona hamkuwashwa kuuliza why hawapostiani? Hivi hamwezi alikuwa anatumia maneno makali kidogo da mpaka nayaogopa. Kwani usipomposti anayekutia ndiyo maana watu hawadhani kuwa huyo ni bwana wako. Wengine umri kwangu bado wanaposti posti maboyfriend wao Insta. Mbona mambo ya kawaida tu. Akaweka image ya nyodo fulani. Ati Hamisa Mobetto. Hawa wajinga wasikupe pressure mama. Ukaanza ujinga nawe wa kuanza kuposti kwenye social media. Akuone kwanza kupostiwa na akuone kuwa wewe uko public kupendwa. Hapana, walishapostiwa watu wangapi? Wameposti watu kibao sana. Leo wako wapi? Kwa sasa kitu cha ajabu eti kiwa Diamond anataka kuoa ndo umposti na kila mwanamke aweze kupostiwa pia kwenye public. Hapana, achana nao waise. Hao wote waliokuwa wana claim kwenye public leo wako wapi? Zaidi ya kuharibiana maisha yao kwa kuongezeana msururu wa vijitoto tu. Tena hata mkono wake usiwe unaposti huko Snapchat, eh? You don't have to prove anything to anyone. Ujifunze kutokana na makosa ya wengine, sawa? Yaani kama unataka viishe faster na Dai, basi anzeni kupostiana. Kilichowamaliza Dai na Zari nafikiri ni kitu gani? Si mambo hayo hayo yote ya kupostiana na kuwekana kwa public. Mpaka vya chumbani waliweka kwa public. Don't make the same mistake ya see. Ati Hamisa Mobetto tena. Of course amejaribu kuongea vitu vingi ambavyo bila Harris Video nikabidi tu nisome kama vilivyo, ila anajitahidi kwa kutumia maneno makali, jambo ambalo sometimes huwa linatisha kidogo maadili yetu ya TZ. Naendelea kusoma kile ambacho ameweza kukiandika Mange Kimambi ati Hamisa Mobetto. Hata kama angekuposti bado hawataridhika, watasema hajaandika caption ya mapenzi. Unajua hata kama wakiona kuna caption ya mapenzi pia bado watasema hakushika kwa mapenzi. Unajua hawawezi kukosa kasoro wa bongo bwana. So achana nao. We mtu wa kuchangamkia, wewe mwenyewe hakikisha kuwa kwa nyumba umedoda, au sio? Hapo unatafuta na unafutuka kama kiboko kijiba kim.
Hakikisha kuwa anatamani kukumenya kila inapoitwa leo. Uhangaike kupostiwa, mambo ya nini hayo? Achana nayo. Hangaika kutafuta ndoa, unasikia eh? Ndilo jambo ambalo litakufanya uonekane kuwa ni mjanja. Kupostiwa, hata Penny alipostiwa, si unakumbuka? Tena la maana zaidi, hangaika kujiendekeza kibiashara. Mpe mapenzi mpaka akujengee kajumba, au sio? Kama anawaona wabongo vile. Dada Abduli utulivu wake ni Bwana, nadhani kikubwa zaidi ambacho Mange Kimambi ameweza kukiandika kwa social media kuhusiana na Hamisa Mobetto ni kumtetea na kumwambia Hamisa Mobetto endelee kufanya vitu vyake the way ambavyo anapenda. Wabongo wana mambo mengi, you don't have to waste your time for them. Better has billion of course. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea hapa HBTV, cha kufanya bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kikengele ambacho itajitokeza moja kwa moja, utakuungana na HBTV kila inapoitwa leo. Asante.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.